Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilmi yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna 'ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-'ama. Fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu wa kam min dallin ta'ihin qad hadaw. Fama ahsana atharahum 'ala an-nas wa ma aqbaha athara an-nas 'alayhim. Yanfuna 'an kitabillah tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Ikhtarahum Allah bifadlihi wa akhara man sha'a bi'adlihi wa khassa min ahli al-iman man ahabbahu fa'allamahum al-kitaba wal-hikma wa salaka bihim siratahu al-mustaqim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Mimi kwa nafasi yangu na nilivyojaliwa si msemaji, na hata hivi naona kazi kweli kweli nimepewa kazi ambayo wanastahiki kuipata wenye ilmu, wenye maarifa na wenye ufasaha. Lakini kwa kuwa maiki hizi nimezipokea kutoka kwa ambaye tayari kajinadi kwamba ni mkubwa wangu na hakuna namna, yeye ni akbaru minni sinnan, lakini wa akbaru minni taqadduman ala dukhuli almadrasa. Sasa famadha af'alu indahu, ma indi illa alimtithal. Kashatangaza kwamba ni mkubwa kiumri na ni mkubwa kutangulia madrasa kusoma. Nifanya nini zaidi ya kutekeleza amri? Niseme kwamba ndugu yangu Sheikh Ali Amin, nakubali haya yote na ninatekeleza amri yako. Laiti si hilo ningeng'ang'ania chini mimi nisingesimama, kwa sababu sina vitu vya kusema. Lakini ahbaba Rasulillah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vikao kama hivi ndugu zangu ni vikao ambavyo vina sharafu kubwa sana. La lazima tuseme alhamdulillah nyingi kweli kweli, kwa sababu Qur'ani zimesomwa na vijana mafasaha, vijana ambao wanachunga maqamat, wanachunga huququl huruf kisawa sawa, na ni vijana ambao kama hamjawatambua kwa husuda zenu watatambulika hata nje ya Tanzania na wanajulikana. Qur'ani imesomwa kwa sababu tuna kawaida mtu akiwa ni wa kwenu unamuona sio chochote, lakini hivyo hivyo in kunta hasidan fa'lam anna hunaka man yuhibbuna mithla haula. Ukiwa hasidi elewa kuna vipenzi vya hawa. Kwa hiyo in lam tahtarimhu ya'ti Allahu biqaumin akharina yahtarimunahu. Ukijiona huwezi kuwaheshimu hawa, Allah ataleta viumbe watawaheshimu. Hii ni Qur'ani, ni kalamullah. Maneno haya atakayeyasoma kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi, Allah anamletea watu watampenda hata mumchukie. Kwa hiyo lazima tuseme alhamdulillah nyingi. Haya yote yanatuleta kwa nani? Yanatuleta katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La kwangu niseme moja, na hapo iwe ndo mada kwa muda mfupi sana. Ndugu zangu, tunapomsoma Mtume Muhammad nataalamu minhu ashyaa kathira, tunajifunza kutoka kwa mtume vitu vingi sana. Ikutoshe aya moja tu, baada a'udhu billah minash shaitani rajim, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ila akhir alaya. Allah tabaraka wa taala Aya hii anatufunza namna gani tunatakiwa kuwa sisi ambao tunajinasibisha ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Allah anamwambia kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya huruma yenye kutoka kwa Allah aliyokupa wewe Mtume Muhammad, linta lahum, umekuwa laini kwao, watu ambao wako chini yako, watu ambao unawaongoza wewe, umekuwa ni laini kwao, unawasikiliza, unawahurumia, unawaongoza, unawaelekeza, lengo ili waweze kuikamata dini ya Allah, ili wapate salama yenye kudumu. Ndugu zangu, hakuna salama yenye kudumu ila ni salama ya akhera. Utakapoiba duniani ukaletewa askari aje akukamate, na baadaye ukapelekwa katika kituo cha polisi, baadaye kesi ikafika mahakamani, unaweza ukakanusha, ana lam asriq wallahu yaraka, lakini wahakimu dunyawi la yaraka wala yaarif. Unasema sikuiba mimi, sikuiba mimi, Allah anakuona, lakini hakimu, vigezo vinaweza vikapelekea kwa sababu ya ufasaha wa uongo wako ukaonekana wewe hujaiba na ukawa uko huru, umesalimika. Lakini hadhihi salama la tanfauka fi qabrika wala tanfauka amama Allah. Salama ulioipata haiwezi kukufaa kwa Allah wewe. Salama ulioipata kaburini haiwezi kukufaa kwa sababu Allah anakuona. Salama ya kudumu ni akhera. Mtume Muhammad umekuwa laini kwa watu, unawaongoza. Mtume una huruma wewe, huruma yako unataka watu wasiende kupata tabu katika maisha ya kaburini, watu wasiende kupata tabu katika maisha ya akhera. Walau kunta faddan, ewe Muhammad, ungelikuwa fedhuli, ungelikuwa mwenye maneno mabaya, ungelikuwa mwenye maneno machafu, ungelikuwa mkali wewe, lakini ghalidha alqalbi, msusuavu wa moyo, mwenye moyo mgumu, roho mbaya, huwapendelei wenzako kheri, huna huruma, huna utu. Ungelikuwa ni hivi, lam faddu min hawlik, hawa wangekukimbia, wangesambaratika wote, hakuna hata mmoja angelikufuata. Hii ni moja ya jambo kubwa sana katika sisi walimu wa madaris, ni moja ya jambo kubwa sana katika viongozi wa taasisi, ni moja ya jambo kubwa katika viongozi wanaoongoza jamii, viongozi wa kila aina, iwe wa kidini au viongozi wa mambo haya ya kimazingira ya kidunia. Lazima uhakikishe una huruma, lazima uhakikishe una uvumilivu, lazima uhakikishe una subra, ili kuweza kuwapata watu na kuweza kuwakurubisha katika salama yao katika maisha yanayokuja mbele yao. Kullu atin qaribe, kuna maisha yako karibu sana, maisha ya kaburini, na baada ya hapo utafufuliwa. Lakini kiongozi ukiwa ni mkali na ukajinasibisha na mtume, wewe ni muongo. Na Mtume Muhammad alikuwa yaafu ani nas, anawasamehe watu, lakini na hasa hasa katika haki zake yeye mwenyewe. Wa amma fi huquqi llah, ama katika haki za Allah tabaraka wa taala, farrasulu kana ashadda bughdhan, mtume alikuwa ni zaidi kwa kukasirika, alikuwa hataki kabisa ichezewe dini. Utika almithal, khudh hadha almithal ayuha arrajul. Mtume Muhammad alipopigwa mpaka damu ikachuruzika na masahaba wakawa wanamfuta damu, baadhi ya masahaba wakatoa ushauri kwa Mtume, ya Rasulallah, ud'u alaihim kama daa Nuhun ala qaumi rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Masahaba baadhi wakamwambia, ya Rasulallah, wanakupiga hawa mpaka unatokwa na damu, unapata tabu ya Rasulallah, waombee waangamie hawa, wapize kwa Allah kama Nuhu alivyowapiza watu wake, kama Nuhu alivyowaombea maangamivu watu wake aliposema, ewe Bwana wangu, usimuache katika ardhi kiumbe yeyote katika makafiri, maliza kabisa hawa. Hawa ukiwaacha wataendelea kupoteza waja wako na hawatazaa ila watazaa ambaye mwisho wake na yeye atakuja kuwa ni muovu kafiri kabisa. Maliza. Sasa na wewe ya Rasulullah, Allah amekuambia dua zako ni zenye kukubaliwa. Waombe hao wanakuumiza mpaka damu inatoka. Madha qala rasul, Kwa sababu mtume hapojua shujja wajihuhu ni uso wake umepasuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchukua ushauri kama huu. Badala yake alisema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wa haki, waongoze watu wangu hawa, hakika wao hawajui. Ukishawaongoza maana yake ya Rabbi, hawa watakuomba msamaha kwa kitendo ulichonifanyia, watakuabudu, na badala yake sasa watakuwa ni watu wa peponi, tutakuwa wengi peponi. Nikiwaombea waangamie hawa, basi watu wa kheri watapungua. Hii ni katika haki ya mwili wake. Lakini indama shaghaluhu ani salati, madha qala rasul, pale katika vita vya Khandaq mtume walipomshughulisha mpaka ikafika mahala, katika riwaya zasema salatul asri ikampita. Hapa naye dua gani aliomba? Kwa sababu swala ni kuipasua dini, asiyeswali huyo anaipasua dini, kama mtume alivyosema Mtume Muhammad, as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kuu ya dini. Shika hapo, swala ndiyo nguzo kuu ya dini. Kama unafahamu kwenye dini kuna nguzo, basi ufahamu swala baada ya shahada zile, ufahamu hakuna kitu kikubwa anachotakiwa kukifanya mtu na asikichezee zaidi ya swala. Sasa wale makafiri walipomshughulisha mtume mpaka swala ikapita, akaja akaiswali katika nje na muda, mtume alikasirika na akasema Allahumma mla butunahum nara, ewe Mola wangu wa haki, hawa yajaze matumbo yao moto. Mtume alikuwa hataki dini ichezewe. Kwa hiyo na wewe kuwa mkali katika masala ya kidini, lakini ukali wenye manufaa, sio ukali wa jazba na kukurupuka. Mtume Muhammad hakuwa hivyo. Badala yake kwamba msimamo wetu sisi katika kumfuata mtume iwe ni kulingania kwa upole, ndivyo utakuwa umemuiga Mtume Muhammad na utakuwa wewe umemfuata Mtume Muhammad. Huyu Mtume Muhammad alhamdulillah, yeye ni akmalun nas khalqan wa khuluqan. Mtume ni mkamilifu zaidi ya watu wote katika upande wa muonekano wa nje na muonekano wa ndani, kama Muhammad al-Busiri mwenyewe alivyosema, fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiba bari'un nasami. Anasema munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasimi. Angalia maneno anayesema Muhammad al-Busiri akimsifu Mtume Muhammad. Huyu ndiyo kiumbe ambaye tamma maanahu, imetimia na imekamilika tabia yake, muonekano wa ndani umekamilika, lakini wasuratuhu, na shepu yake, muonekano wa nje, mwili ni mzuri alhamdulillah, sura ni nzuri alhamdulillah, lakini vile vile na moyo ni mzuri, moyo wake ndani ni mzuri, nje anavyoonekana na ndani ni vile vile. Baada ya haya, thumma stafahu, kisha akamchagua habiban, hali ya kuwa ni mpenzi, akamchagua nani? Bari unnasami, muumba watu ambaye ni Allah, akamchagua Mtume Muhammad likai yaatia ila nnasi wa yurshidahum ila maalimi dinihim, ili mtume huyu kwa sababu tabia imekamilika ya ndani ya moyo na muonekano wa nje, huyu atafaa kuwalingania watu na kuwaongoza katika kitabu na kuwaongoza katika mambo ya dini yao. Huyu ndo Mtume Muhammad ambaye tunaambiwa yeye ni munazzahun an sharikin fi mahasinihi, ni mwenye kutakashwa na mshirika katika mema yake na mazuri yake. Fajauharul husni fihi ghairu munqasimi, hakika ya uzuri iliyoko mtume si yenye kugawanyika. Uzuri wa mtume huwezi ukaugawa popote pale, na ndio tunaambiwa kwamba hata ile sura ya Yusuf alayhi salam, pamoja na kwamba tunaambiwa alikuwa ni mzuri, hawezi kumfikia uzuri wa mtume. Sasa uzuri wa mtume ilikuwa sio sura tu, ni khalqan wa khuluqan, kimoyo ndani, kiumbo, lakini vile vile wa khuluqan, khalqan, kimuonekano, umbile lile, tabia zake, lakini wa khuluqan, na kitabia. Huyo ndo Mtume Muhammadin, huyo ndo Mtume Muhammadin ambaye alikuwa tabia yake pia ni kusamehe. Utakapokuwa husamehi watu, bado na wewe si katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu leo ukimuudhi mara moja tu, shekhe huyo amekuwa adui wako moja kwa moja, mara moja tu, bahati mbaya, hata umuombe radhi vipi.
Labda sijui uje umwambie anta rabbi samihni, labda sasa umgeuze, wewe ndio Mungu wangu nisamehe. Lakini kumbuka tabia ya mtume ilikuwa ni kusamehe. Nani angeweza kuacha kumkatakata yule bedui ambaye alikamata panga katika mkono wa Mtume Muhammadin kwa kudhania kwamba atampatia nafasi mtume amkate, kwa sababu mtume alikuwa peke yake. Akanyatia mpaka pale alipokaa, akamwambia ya Rasulullah, man yamna'uka minni, hapa sasa nani atakuhami na mimi? Na kumaliza hapa hapa.
Muhammadin.
Sasa katika dini usiumbe, nimesema katika dini usiumbe kama mtume alivyokuwa. Wako wangapi? Wawili. Hadha ma'ahu saifu fi yadihi warasulu khalin ani saif, ana upanga mkononi, mtume hana chochote. Alafu unaulizwa huyo ni adui kaja anataka kumaliza pale. Mtume Muhammad hakuogopa. Ungekuwa wewe na mimi ungeanza kusema nisamehe basi, nisamehe na nini, lakini mtume anajua Allahu yupo, Allah hafi, Allah anamuona. Akasema Allah, atakayenihami hapa ni Allah na upanga huo. Unajua hili tu tamko la Allah, yule bedui katetemeka. Fasaqata saifu min yadihi fa akhadhahu rasul thumma qala man alladhi yamna'uka minni, nani na wao atakuzuia na mimi? Mtume akachukua upanga sasa. Yule bedui alifanyaje? Ilibidi aseme hakuna yeyote, la ahad. Alisema hakuna yeyote atakayekuwa amenihami, lakini mtume akamsamehe. Ingelikuwa ni wewe na mimi, unasema huyu alipata fursa angenikata huyu, na mimi lazima nimmalize. Sasa tabia za mtume zikasababisha watu waingie katika dini. Na sisi walimu na sisi mashehe inatakiwa tuwe na huruma. Inawezekana mashehe kama hao wakata. Mimi mwenyewe katika wilaya yangu ya Kiteto niliwahi kuwa shekhe wa kata, japo kwa sasa nina cheo kingine cha wilaya katika masala haya ya kitaasisi BAKWATA. Lakini niseme kwamba mashehe wana kazi kubwa, inatakiwa wao wavumilivu, kwa sababu unaweza ukataka watu wakuheshimu lakini hawakuheshimu kwa sababu ya maumbile yao. Kwa hiyo shekhe, wale ni watu wako pia, wale ni watu wako kwenye huduma, uwahudumie bila kiburi chochote, usiseme hawa hawanitukuzi. Hii ndio kazi ya Mtume Muhammadin. Lakini ukienda nao baadaye vile vitendo vyako vinasababisha uheshimiwe. Usinadi heshima kwa kulazimisha, utaikosa. Heshima inatakiwa ikuijie na utukufu upewe na watu, usijipe mwenyewe. Allah atujalie tuwe ni wafuasi wa mtume kihakika. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.